Kwa majina naitwa Benson Mkocha, katibu wa Kengold. Tunasema mchezo wa leo ulikuwa dabi kati ya Kengold na Mbeya City, lakini mchezo ulikuwa ni mgumu. Pande zote zilikuwa zimejiimarisha. Kengold na City walikuwa wanataka pointi 3, lakini na wenzetu walikuwa wanataka pointi 3. Hivyo tunasema ligi bado ni mbichi, maana tumetoa sare ya 2-2, hivyo mchezo ni mgumu. Nafikiri bado tutabaki tutakuwa tunaongoza ligi, lakini bado tunahitaji pointi zaidi ili tuweze kuwa mabingwa. Mimi napenda kusema kwamba timu zote zimejiandaa, lakini sisi tumejiandaa zaidi na wachezaji wetu kama mlivyoona mchezo wa leo walikuwa makini, tukaweza kupata pointi 1, japo nasema ni nyumbani lakini ni dabi, maana sisi ni wageni zaidi kuliko Mbeya City. Kwa hiyo tumepata pointi 1, inatusaidia, tunakuwa tuna alama 44 na wapinzani wetu wengine ambao watakuwa wameshinda leo ligi watakuwa na alama 43, lakini si pointi 1 inatoka juu. Kwa hiyo naamini katika mechi zinazofuata tunaenda kucheza away. Kwa hiyo tumejipanga na tunaamini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Malengo ni yale yale kwa sababu sisi sare hazitukatishi tamaa. Tumecheza na Mbeya Kwanza, ni wenyeji wa Mbeya. Tumecheza na Mbeya City, ni mwenyeji wa Mbeya. Na sisi Kengold ni mwenyeji wa Mbeya. Kwa hiyo ni timu ambazo zinajuana. Kwa hiyo sisi hizi sare hazitukatishi tamaa. Zingekuwa zimetukatisha tamaa kwamba tungekuwa nyuma, lakini naamini bado tunaongoza kwa alama 44. Hivyo na matumaini yangu makubwa kuanzia benchi la ufundi, uongozi na wachezaji, tunaenda kujitathmini katika hizi mechi mbili ambazo tunaenda kutoka tupate matokeo.